Waganga wanaendelea kusalenda mbele ya upako.
Waganga wanaendelea kusalenda kwenye upako.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi wa msalaba. Aha.
Mama hapa anasema yeye alikuwa mganga, amefanya uganga ndani ya mwaka mzima mtume.
Ndio.
Na hii ngoma unayoiona hapa, anasema alikuwa anaipiga kwa ajili ya kuita majini.
Ngoma.
Ndiyo mtume.
Mama, ulikuwa ukipiga inafanya nini? Kuita majini. Unahitaje?
Unapiga ngoma ili wanakuja, wanaanza kuwa
Hebu tuonyeshe ulikuwa unapigaje? Mnaogopa watakuja hapa. Hapa moto umewaka. Mama, ulikuwa unapiga hivyo kweli? Piga ulivyokuwa unapiga. Ibebe
piga hivi.
ndio waje. Sasa unajuaje wamekuja?
Wana ishara wanakupa.
Wanakupa ishara. Sasa huwataki tena hao. Huwataki tena.
Sitaki, wananitesa mpaka wamefikia hatua naomba ng'ombe mbili nimewapa.
Wameomba nini?
Ng'ombe wanaomba nimewapa.
Umewapa ng'ombe mbili. Unawapaje? Unachinja.
Unanunua ng'ombe unaweka hapo, wenyewe wanajua wanamchukuaje.
Wanachukuaje?
Wanachukua.
Ukimweka hapo ng'ombe anaondoka mzima mzima.
Aposto amekimbilia kwa Yesu baada wa majini kumuomba mtoto.
Mnaona mambo hayo? Mama, sasa hutaki kuwapa mtoto? Hutaki? Mtoto yuko wapi?
Niko hapa.
Wewe ndio walikuwa wanakutaka.
So sijajua kama ni mimi.
Walikuwa wanamtaka yupi mama?
Asiseme.
Asiseme.
Yeah.
Ai. Hiyo ni hekima. Inawezekana. Wewe ndio umemleta.
Mimi ndo nimemleta ndio.
Amekuwa mganga mwaka mmoja.
Mwaka mmoja mimi nilikuwa nasali maeneo haya, alafu nilikuwa nasali madhabahu hii. Nilikuwa nikienda nyumbani nikiwa natumia maji ya upako na mafuta ya upako, anachukia.
Mama anachukia.
Ndio. Lakini baada ya kuteseka, anaumwa, ni mganga. Lakini anateseka.
Ni mganga anaumwa.
Anasikia vichwa vinamzunguka kichwani.
Na wanadai mtoto.
Alikuwa anaomba kafara ya ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Analeta.
Na kwa sasa hivi imefikia stage anaomba kafara ya mtoto. Akasema hapana, mimi nakuja huko huko.
Akasema anakuja huko huko.
Akaniambia mimi nakuja huko huko.
Bebeni mizigo. Hebu fungua, fungua, fungua ndani kwanza. Toa. Toa brother.